Katika shughuli zangu za kila siku naona watoto hao wakubwa kwa wadogo wenye afya bora. Taifa lolote siku zote hujengwa na wenye afya bora. Ugonjwa haubishi hodi wala kusema jiandae, waweza nikumba wakati wowote, nikashindwa kulipa gharama za matibabu.
Leo katika studio za Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya tuko na mkurugenzi mkuu wa Mfuko wa Huduma za Afya Zanzibar. Mkurugenzi, karibu sana na ujitambulishe kwa watazamaji.
Haya, asante sana ndugu mtangazaji. Kwa jina naitwa Yasin Amir Juma, ni mkurugenzi mkuu wa Mfuko wa Huduma za Afya Zanzibar, na nafarajika sana kuwepo katika studio zenu za Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya hapa Dodoma.
Karibu.
Na nashukuru sana kuwepo hapa, asante.
Muda mfupi mkurugenzi, tumeshuhudia mkisaini mkataba wa makubaliano baina ya Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya na Mfuko wa Huduma za Afya Zanzibar. Na makubaliano haya mmeyasaini katika ofisi za makao makuu ya NHIF. Pengine sasa tujue lengo hasa la kuingia makubaliano haya.
Haya, asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza ni kabla sija kujibu swala lako ambalo umeniuliza, kwanza nitangulie kusema kwamba mashirikiano baina yetu sisi na wenzetu wa NHIF yameanza kwa muda mrefu sana. Na kwa nini tumechagua NHIF? Tumeona kwamba ni partners ambao wana uzoefu mkubwa sana katika masuala haya, na kama unavyofahamu kwamba taasisi yetu ni taasisi mpya, na matumaini yetu kwamba tunaweza sasa kuweza kufikia malengo makubwa sana ya kuweza kufikia ufanisi ambao tunakusudia. Sasa nikija katika swala lako kwamba kwa nini tumeingia leo makubaliano na wenzetu wa NHIF, ni kwamba taasisi yetu hii ilivyoanza hasa katika swala zima la usajili na utoaji wa huduma, kwa takriban muda huu ambao tumeanza, walengwa wakuu ambao ni wanachama wetu zaidi walikuwa wanapata huduma kwa upande wa Zanzibar pekee, kwa vile vituo ambavyo sisi kama ZHSF tumewasajili. Lakini kuna kundi ambalo vile vile lipo kwa upande wa Tanzania bara, au niseme tu kwamba kuna taasisi za serikali, kwa mfano Shirika la Bima la Zanzibar, Benki ya Watu wa Zanzibar na taasisi nyingine. Lakini vile vile kuna idadi kadhaa ya wategemezi ambao wachangiaji wao wakuu wako Zanzibar, lakini wategemezi wao wako Tanzania bara. Kwa hivyo tukaona kwamba kuna umuhimu, na kwa vile walikuwa na hitajio hilo la kuweza kupata huduma Tanzania bara, ndio maana tukaona tutafute namna sasa ya kuangalia sasa vipi tunaweza kuwafikishia huduma wakiwepo Tanzania bara. Na ukizingatia hata sheria yetu ya uanzishwaji wa mfuko imetutaka sisi kama Mfuko Huduma za Afya Zanzibar kuandaa mazingira mazuri ya kuweza kutoa huduma nje ya Zanzibar, na hii inatusababishia kuweza kuwafata wanachama wetu pale walipo. Kwa hivyo ndio maana leo tumeingia makubaliano haya, na tuna imani kwamba sasa na tuna imani na uhakika kwamba sasa wanachama wetu ambao wako Tanzania bara wataweza kufaidika na huduma hizi za Mfuko wa Huduma za Afya Zanzibar. Tulipoanza katika mashirikiano ya wenzetu na NHIF, tulikuwa na wanachama ambao bado wanatumia kadi za NHIF lakini wanapata huduma Tanzania bara. Lakini mashirikiano ya leo yamezaa taswira mpya, kwa maana tunawawezesha sasa wanachama wetu kutumia kadi za ZHSF badala ya kutumia kadi za NHIF. Kwa hivyo tunashukuru sana, na niseme tu kwamba tunashukuru sana wenzetu wa NHIF kufikia makubaliano haya, na naamini kwamba ni makubaliano ambayo sasa yanaenda kufungua sura mpya katika upatikanaji wa huduma kwa wanachama wetu wakiwepo Tanzania bara. Na niseme si tu kwamba tunahakikishia taasisi ambazo zipo Tanzania bara, lakini kama tunavyojua Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ni pande mbili, ni Tanzania bara na Zanzibar, na tumekuwa na mahusiano ya mwingiliano wa jamii zetu kwa muda mrefu. Kwa hivyo unaweza ukakuta kwamba mtu anaishi Zanzibar lakini jamaa zake wengine wako Tanzania bara. Kwa hiyo ilikuwa si jambo la kupendeza kuona kwamba hatuakisi mwingiliano huu wa watu, kwa maana kwamba leo unaweza ukamkuta mtu yupo Zanzibar lakini kesho unamkuta yupo Tanzania bara. Kwa hivyo kama hatukuweza kufikia makubaliano haya, manake ingemlazimu sasa mwanachama wetu anapopata tatizo la kiafya arudi sasa Zanzibar ili aweze kupata huduma za afya. Lakini kwa makubaliano haya itakuwa sasa hakuna haja tena ya mwanachama wetu anapopata tatizo basi arudi Zanzibar, bali atatibiwa huku Tanzania bara na kuonesha kwamba ile value ya wanachama wake kwa kupitia ZHSF.
Kwa ufupi, kama nimekuelewa mkurugenzi mkuu, sasa huduma za matibabu kwa wanachama wa Zanzibar zinavuka maji sasa.
Na ndiyo hakika kabisa, na kama nilivyosema mwanzo kwamba sisi tumetakiwa tuhakikishe kwamba wanachama wetu tunawafata walipo kwa ajili ya kuwahakikishia upatikanaji wa huduma. Kwa hivyo nikiri kama unavyozungumza kwamba ni kweli na ni uhakika kwamba sasa matumaini mapya yatakuwepo kwa wanachama wetu na wale wote ambao walikuwa na wasiwasi. Na kulikuwa kuna kauli ambayo niseme tu ya kufurahisha, inasema kwamba kadi ya ZHSF mwisho chumbe. Hayo kauli ilikuwa ipo na watu wengi walikuwa wanapenda kuitumia kwamba hiyo kadi yenu ya ZHSF Mwisho chumbe.
Iko chumbe.
Kuna kisiwa kule Zanzibar ambao kimepakana baina ya Zanzibar na Tanzania bara. Sasa leo nataka niwaambie sasa, kumbe ilikuwa sio mwisho chumbe. Kwa hivyo Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yote, huduma za mfuko wa huduma za afya Zanzibar zitakuwa zinapatikana bila wasiwasi.
Taarifa njema kabisa kusikia kwamba wanachama wa mfuko wa huduma za afya Zanzibar sasa wanapata huduma wakiwa Tanzania bara. Na kwa maana wakiwa Tanzania bara, akiwa Kigoma, ana wategemezi wake wako Mwanza, wako Mtwara, ni Tanzania nzima, mikoa yote ya Tanzania bara. Vipi sasa mkurugenzi mkuu, kwa upande wa Zanzibar, mmejipanga vipi?
Sisi kwa upande wetu tumejipanga vyema, na kama nilivyosema awali kwamba tumejipanga kwamba kuhakikisha kwamba kufuatilia kwa namna moja ama nyingine upatikanaji wa hizi huduma za wanachama wetu, na takriban ukiangalia katika makubaliano haya vile vile tunategemea kuanza kufungua baadhi ya ofisi huku Tanzania bara, ili sasa changamoto yote ambayo itatokezea wakati ambapo wanachama wetu wanapata huduma Tanzania bara, basi tuweze kuitatua kwa njia haraka. Na nishukuru katika hili, kwa kweli ni mashirikiano. Mimi binafsi yangu kwa kweli nimeona kwamba ni kama mashirikiano ambayo sisi kama ZHSF tumeona kama ni kitu kikubwa sana, kwa maana kwa muda mchache tumeweza kwanza kuleta imani baina yetu na NHIF, kwa sababu sasa manake kama NHIF imekubali kumbe hata kuweza kutupa ofisi. Maana kwa mtu mwingine angefikiria kwamba hivi NHIF ingepata shilingi ngapi kuweza waweka wanachama wafanyakazi wa NHIF katika ofisi zao kwa maana ya kulipa kodi. Lakini ni moyo ambayo umeonyeshwa, ni moyo wa kidugu sana, kwamba hata kumbe ofisi na wala hamkutueleza kwamba sasa mtabidi tushikane kulipa bili ya umeme, kulipa bili ya maji na vitu vingine. Na pale tulipokuwa tunazungumza na mkurugenzi mkuu alinihakikishia kwamba hata viti, hata deski, basi hizo sisi tutatoa. Akanambia basi kompyuta vipi? Nikamwambia hiyo kompyuta tena mimi niachie mimi nitatoa. Kwa hivyo ni kuonesha kwamba haya mashirikiano yana msingi mzuri na yana msingi wa kidugu, na niseme tu kwamba mashirikiano haya yatatuwezesha sasa namna ya utendaji wa pande zetu zote mbili kuweza kufaidika, kwa sababu naamini kwamba kuna vitu ambavyo sisi kama ZHSF tunajifunza kupitia NHIF, lakini vile vile naamini kwamba na NHIF kutakuwa kuna mambo ambayo wataweza nao sasa kufaidika kupitia ZHSF. Na kwa upande wa watoa huduma, sisi kwa upande wa Zanzibar ZHSF tumesajili vituo vingi kiasi, na kama tulivyosema awali katika wakati wa kuelezea yale maelezo ya awali leo asubuhi katika kwa mbele ya waandishi wa habari, tulisema wazi kwamba changamoto ambayo kwa kuanzia ambayo tuliipata ni ile kwamba vituo vya afya kukidhi mahitaji na matakwa ya ubora wa utoaji wa huduma, kwa sababu hatuwezi tukampeleka mwanachama wetu katika eneo ambalo hatuwezi kumuhakikishia kupata huduma bora. Lakini tunashajiisha tu kwamba vituo vya afya ambavyo bado havijaingia katika utaratibu huu viweze kuimarisha miundombinu yao, waimarishe vifaa tiba na vifaa vingine vya matibabu, lakini vile vile wafanyakazi vile vile kwa maana madaktari na watoa huduma wengine, ili sasa sisi tutakapokwenda, kwa sababu utaratibu wetu kwamba lazima mtu wa huduma anapotaka kutoa huduma kwa niaba ya wanachama wetu alete maombi, na sisi tuna vigezo vyetu, tunakwenda kumfanyia tathmini na tuna scoring vile vile kwamba wewe ukipata scoring ya level fulani unaweza angalau ukaanza, lakini vile vile tunakuwa tunatoa na zile mapendekezo labda ya namna gani uweze kuimarisha hizo huduma katika wakati fulani. Lakini vile vile tukiona kwamba hukuweza kufikia hivyo viwango, basi hatukusajili, na hata kama tumekupa ya muda mfupi kwamba uimarishe zile point kuzifikia, basi tukija tukikuta kwamba huwezi kufikia hapo, basi tunaweza tukakufutia usajili huo.
Hujafika.
Lakini niseme jambo jingine kwamba tumezungumza mafanikio, lakini haya yote yamewezekana kwa nini? Mimi niseme tu kwa dhati kabisa kwamba nimshukuru Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, kwa sababu anapokuwepo kiongozi ambaye anaonesha nia ya kuhakikisha kwamba wananchi wake wanapata huduma zilizo bora za afya, basi hapa sisi ndo tunasema kwa nini ZHSF imepata mafanikio. Na mafanikio ambayo tumeyapata ni chini ya mwaka mmoja sasa
Umeanza
tumeanza, kwa sababu tunazungumza tangu mwezi wa 7 tulipoanza michango kukusanya 2023, kuanza huduma tumeanza Oktoba.
2023.
Kwa hivyo hata ile Oktoba ya kuanza kutoa huduma hatujaweza kuifikia, manake bado ya mwaka mmoja. Kwa hivyo utaona kwamba tangu tumeanza swala hili la kuanzisha mfuko wetu huu, Rais wa Zanzibar amekuwa manake tuseme kwamba ana mkono wake kwa kuhakikisha kwamba huduma za afya zinaimarika kupitia mfuko wa huduma za afya, kwa sababu ni kipaumbele chake kwamba kuhakikisha kwamba mfuko unaanzishwa, lakini vile vile kuhakikisha kwamba kupitia mfuko sasa huduma za afya zinaimarika Zanzibar.
Mkurugenzi, nini sasa wito wako kwa wanachama wa Zanzibar?
Aha. Asante ndugu mtangazaji, labda kabla sijazungumzia swala zima la wito wangu, niseme tu kwamba katika mambo ambayo sisi tunashukuru kwa upande wa Zanzibar ambaye rais wetu wa awamu ya 8 ameweza kuyafanya katika kuimarisha sekta ya afya, ameweza kutujengea hospitali 11 mpya, kwa maana ya 10 za wilaya na moja ya mkoa ambapo inapatikana pale Lumumba. Ni hospitali ya kisasa, ina vifaa vya kisasa, na niseme tu hospitali zote hizi zina vifaa vya kisasa, na natumaini kwamba tunakokwenda, manake Zanzibar hatutokuwa tena na haja ya kusema kwamba tunasafirisha wagonjwa kuwapeleka katika maeneo mengine, bali wataweza kupata huduma pale pale Zanzibar. Lakini wito wangu ni kuambia, kuhakikishia kwamba wanachama wa ZHSF kwamba makubaliano ambayo tumeingia leo yawape amani zaidi ya kwamba sasa hata wakiwa Zanzibar wapo katika mikono salama, hata wakivuka maji kuja Tanzania bara wapo katika mikono salama ile ile ya ZHSF na NHIF.
Wako katika salama. Nakushukuru sana mkurugenzi. Ndugu mtazamaji, tulikuwa na mkurugenzi wa mfuko wa huduma za afya Zanzibar, Bwana Yasin Juma. Na hapa tumefika mwisho, hadi wakati mwingine. Kwa heri.
NHIF, uhakika wa matibabu kwa wote. Jiunge kabla ya kuugua.